Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Leo natamani nijifunze na wewe kuhusu toba ya Zakayo mtoza ushuru. Yawezekana sio mtu mgeni kwako huyo Zakayo mtoza ushuru ambaye alikuwa anaishi sehemu moja ya Yeriko. Alikuwepo huko akitoza ushuru. Natamani tujifunze kuhusu toba ya Zakayo huyu mtoza ushuru ambayo inapatikana kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa 18, mstari wa 8, Luka 19 na ule mstari wa 8. Biblia inazungumza ya kwamba Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Baada ya Zakayo kuwa na shauku kubwa ya kukutana na Yesu na baada ya Yesu kufanya makao kwake, moja ya kitu Zakayo alichokifanya, anazungumza ya kwamba nitawapa nusu ya mali yangu maskini na niliowanyang'anya kwa hila. Manake nimezungumza kwamba Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Manake kuna watu ambao Zakayo aliwafanyia hila katika kudai ushuru katika dola ya Kirumi ya wakati huo. Kwa hiyo anazungumza hapa mambo makubwa mawili kwamba nitawapa maskini nusu ya mali yangu. Kumbuka hiyo ni baada ya neema ya Kristo kuingia ndani yake. Kumbuka ni baada ya nuru ya Kristo kuingia kwenye malango yake. Alafu jambo la pili, Zakayo anazungumza ya kwamba ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Maanake kuna watu ambao nimesema walifanyiwa dhuluma kubwa na Zakayo huyu mtoza ushuru. Zakayo hapa anakiri yeye mwenyewe kwamba nitawarudishia mara nne. Kumbuka hivi vitu sio Yesu ambaye alimwambia Zakayo fanya hivi, lakini Zakayo aliona ya kwamba kutubu pekee au kuonekana mimi ni muamini au nimemwamini Yesu Kristo haitoshi kuthibitisha upya wangu, maisha yangu mapya ndani ya Kristo. Kwa moja kitu ambacho Zakayo alikifanya ni alikubali kutoa nusu ya mali yake, jambo la kwanza. Jambo la pili, alikubali kutoa asilimia mara nne, kuwarudishia watu mara nne wale ambao waliwapokonya kwa hila. Kwa hivyo moja vilikuwa ni vipengele ambavyo Zakayo aliamua kufanya. Kwa hiyo Zakayo hakuridhika tu na badiliko ambalo Kristo amelifanya kwake, lakini alijaribu kufanya marekebisho ya vitu ambavyo tumefanya. Kwa hiyo hata mtu ukiokoka, haitoshi tu kuokoka kwamba nimeokoka, lakini napaswa kurekebisha vitu ambavyo ulivifanya hata kabla hujaokoka. Manake kuna jumla ya vitu, kuna jumla ya mazingira ambayo binafsi yawezekana uliyafanya kabla hujampokea Yesu Kristo. Kuna watu ambao uliwakwaza, kuna mazingira ambayo ulifanya dhuluma, kuna mazingira ambayo hukuenda vile ambavyo unapaswa, kuna mazingira ambayo ulijeruhi mioyo ya watu, ulijeruhi kila ulifanya vitu kwa hila, ulifanya vitu kwa dhuluma. So inapofika kwenye wakati ambao umempokea Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haitoshi tu, kwa sababu unapompokea Yesu Kristo, ile namna Yesu Kristo amekukaribisha na kukupokea kwake haimaanishi amefuta kila kitu hata ulichowakosea watu. Kwa hiyo toba yako wewe kwa Kristo Yesu isikuzuie kurekebisha mambo yaliyopita. Zakayo licha ya kwamba amejua Yesu amemsamehe, aliamua kurekebisha sehemu za maisha yake aliyokosea, watu aliowakosea, mazingira aliyofanya. Kwa hiyo Mungu anapotupa msamaha, kwa sababu toba ni kugeuka, maanake kubadilika. Hata kama kuna mazingira ambayo ulijeruhi maisha ya watu, ulifanya vitu ambavyo vilikuwa opposite, unakuwa na jukumu la kurekebisha katikati ya hayo mazingira. Kwa hiyo jifunze toba ya Zakayo, ni toba muhimu sana ya kufanya mageuzi makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Shalom.